Habari, kwa majina naitwa Galan Emmanuel, mimi ni mkazi wa Mwanza. Mwaka huu 2024 nimekuwa nikifanya kazi kama mwanaharakati wa mazingira, lakini pia mwezeshaji wa mafunzo ya sayansi ya mabadiliko ya tabia ya nchi. Kwa hatua za kwanza kwenye safari yangu nilipitia mafunzo kutoka shirika la DOT Tanzania, Dar es Salaam. Baada ya hapo nilirudi Mwanza na kwenda kufanya kazi na jamii zangu. Nimekuwa nikisafiri kutoka Mwanza mjini kwenda wilaya ya Magu ambayo tayari wanakijiji wake walikuwa wameshapitia changamoto za athari za mabadiliko ya tabia ya nchi. Hivyo basi tuliwatafuta vijana ambao tuliona kabisa wapo tayari kujiunga nasi kwenye hii safari ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Tuliwapa elimu ya mabadiliko ya tabia ya nchi, nini kisababishi na ni njia gani pia wanaweza wakazitumia ili kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Baada ya mafunzo hayo, basi vijana hawa pia walikaa chini na kuona ni namna gani sasa wanaweza wakaja na suluhisho ya changamoto ambazo wanazipitia tayari kwenye jamii zao, hususan ni kwenye masuala ya kilimo, lakini pamoja na uvuvi. Hivyo basi walikuja na suluhisho kwamba kwa hatua za mwanzo wanaweza wakaja na upandaji wa miti. Ina maana walibuni mradi mfupi wa upandaji wa miti, na kwa hatua za kwanza walipanda miti 100 kwenye shule ya primary iliyopo Magu Rutale. Sasa basi mimi kama mwanaharakati wa mabadiliko ya tabia ya nchi nimeona ni vyema kushare stori zao pia tuweze kuwasikia wanasema nini.
Jina naitwa Maximilian Osim Ndisanga, kaimu mtendaji wa kijiji cha Kageye. Kwanza nipende kutoa shukrani kwa huu mradi wa DOT, maana imekuwa ni kama fursa kubwa sana ndani ya kijiji cha Kageye. Maana tukizingatia toka huko nyuma tulikuwa na vijana ndani ya kijiji chetu, lakini walikuwa wanakosa fursa kama hizi. Kulingana na hali halisi ya mabadiliko ya tabia ya nchi na jinsi hali ya hewa inavyobadilika badilika, nadhani kuna kupitia mradi wa DOT itakuwa ni msaada mkubwa sana katika kupambana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Nikizungumzia kabla ya kuja mradi huu na baada ya kuja, kuna mabadiliko makubwa nimeanza kuyaona. Hususan vijana wetu wanajitahidi sana kutoa kuwaelimisha watu na kutoa elimu kwa jamii ili kuweza kujua nini maana ya mabadiliko ya tabia ya nchi na ni hatua gani tuweze kuzichukua ili kuweza kukabiliana na nini na mabadiliko ya tabia ya nchi. Lakini pia matarajio yangu kupitia huu mradi, nadhani tutapata mafanikio makubwa sana, kizingatia hususan upande wa labda upandaji miti, kwa sababu kwa sasa hivi miti ndio hatua ya kwanza tunasema tunaweza tukaanza nayo.